Wa West TV.
Hujambo mtazamaji wa West TV, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama salimini. Hofu juu ya hali yako mtazamaji wetu. Kama uko poa basi sawa, lakini kama hauko poa ni kuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema, akupe kile ambacho unastahili katika afya yako ili uendelee vyema katika majukumu yako ya kila siku. Nikukaribishe tena siku nyingine katika uchambuzi wa magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za kimichezo, kitaifa na kimataifa. Hapa tutakwenda kugusia kile kinachoendelea katika klabu ya Simba Sports Club. Huku ndani ya klabu ya Simba tunaona ile timua timua, ile issue ya thank you ikiendelea, na unaambiwa Nelson Oko alikuwa akipiga katika klabu ya Ihefu kwa mkopo, naye amefikiwa na kupewa mkono wa kwaheri. Lakini pia tutakwenda kuangalia usajili mpya wa klabu ya Simba ukiachana na wachezaji ambao wanaachwa kila siku na klabu ya Simba. Lakini pia tutakwenda kuangazia kambi ya klabu ya Simba chini ya kocha Robertinho itafanyika wapi, na katika kambi hiyo Robertinho yeye mwenyewe kama kocha mkuu anasema nini kuelekea msimu mpya, huku wachambuzi na wataalamu wa masuala ya soka nchini Tanzania na nje ya Afrika wanasema Simba msimu ujao atakuwa bingwa mapema sana, na ubingwa huo anapewa na kukabidhiwa mapema kwa sababu timu tayari na muunganiko, huku wengine bado wakitafuta muunganiko katika timu zao. Hususan kwa upande wa klabu ya Yanga tunaona kocha ameondoka pamoja na benchi la ufundi nalo limeondoka. Kwa hiyo mpaka kuja kupata muunganiko ambao anao klabu ya Simba kwa sasa, unaambiwa itachukua muda, na ndio maana Simba kashapewa ubingwa mapema sana hata kabla msimu haujaanza. Lakini pia tutakwenda kuangazia usajili wa Simon Epigod Msuva ndani ya klabu ya Yanga, huku klabu ya Simba chini ya Robertinho unaambiwa wamemtolea mate sana, wamemtolea macho sana Simon Epigod Msuva. Lakini pia tutakwenda kuangalia wachezaji wanaoachwa na klabu ya Yanga. Tunaona Bernard Morrison naye wakili msomi naye kapewa mkono wa kwaheri. Tutakwenda pia kuangazia kinachoendelea katika klabu ya Yanga kwenye ishu ya usajili, lakini pia wanaoondoka na ambao watabaki ndani ya klabu ya Yanga, huku ishu ya Bangala Lomalisa nayo ikiendelea kupamba moto kwamba wachezaji hawa nao wako mbioni kuondoka ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia tutakwenda kuangalia usajili wa Victorien Adebayo ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Hiyo ni big issue, big deal, unaambiwa miaka miwili Adebayo kashasaini ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia tutakwenda kuangazia tetesi za soka na tetesi za usajili barani Ulaya, Kai Havertz kujiunga na klabu ya Arsenal, lakini pia PSG kumwachia Neymar kujiunga na klabu ya Chelsea au Manchester United. Bila kusahau tutakwenda pia kuangazia tunaona kina Al Ittihad ya Saudi Arabia imeendelea kujichukulia tu wachezaji kutoka EPL. Imeshamchukua N'Golo Kante, lakini pia unaambiwa Mendy naye kutoka ndani ya klabu ya Chelsea naye anahusishwa kujiunga na timu hiyo, ambako huko star kama Karim Benzema ashajiunga na kuitumikia tayari timu hiyo. Lakini pia tutakwenda kuangazia kambi za timu za EPL. Unaambiwa wameshapata mechi za kirafiki na unaambiwa itakuwa ni hatari, itakuwa ni fire, ni moto, huku ligi hiyo ikiwa tayari ishapangwa ratiba na kuanza tarehe 11 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo tarehe 11 mwezi wa 8 mapema ligi hiyo itaanza. Tutakuwa na gazeti la Habari Leo siku ya leo, tutakuwa na gazeti la Nipashe, tutakuwa na gazeti la Wamachinga, tutakuwa na gazeti la Mwana Habari, gazeti la Extra pamoja na gazeti la Mwana Sport. Nikuombe na nikusihi, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa juu kabisa na kuambia kambi za EPL kumekucha, Arsenal United Liverpool zapata mechi kali. Arsenal imemaliza msimu uliopita ikiwa nafasi ya pili, kwa hiyo msimu ujao inataka kufanya makubwa sana katika EPL na kikosi chake kile kile, huku ikitarajiwa kuingiza maingizo machache mapya, na moja ya maingizo mapya ambayo yanatajwa na klabu ya Arsenal ni Kai Havertz, Mjerumani huyu kutoka ndani ya klabu ya Chelsea The Blues, huku Liverpool wao washamsajili Mac Allister, huyu ni kiungo fundi kutoka klabu ya Brighton Albion. Manchester United bado wanaendelea kusuasua, lakini wanahusishwa kumnyakua Harry Kane pamoja na Neymar JR. Na habari nyingine kutoka ndani ya klabu ya Yanga, wanaambiwa kwa nini Msuva Yanga kocha Simba amezea amate. Unaambiwa bwana kuna sababu za Msuva kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga, huku picha ndogo hapa ambayo inaonyesha uwanja ikionyesha namna ambavyo Msuva anaweza kucheza ndani ya klabu ya Yanga. Ameweka viungo Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya, lakini mbele ya viungo hao Simon Happygod Msuva anaweza kucheza nafasi nyingine zote zilizosalia hapo juu kama kiungo mshambuliaji, kiungo lakini pia anaweza kucheza kama mshambuliaji asilia namba 9, anaweza kucheza kama winga ya kushoto, winga ya kulia, kucheza kama namba 10. Kwa hiyo bana, majukumu makubwa sana anayoweza kuyatumikia Happygod Msuva, na ndio maana anatajwa kujiunga na klabu ya Yanga. Kwa hiyo tusione na tusishangae Msuva kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga siku chache kutoka sasa, kutokana na soka ambalo linacheza huko Arabuni kutokuwa maarufu, na huku Msuva ni mmoja wa wachezaji wakubwa sana Tanzania na wanahitaji kuonekana sana. Kwa hiyo kurejea nchini Tanzania inaweza ikawa ni kawaida. Huku naambiwa kocha Simba Robertinho amemmezea mate sana kutokana na namna ambavyo namuona Msuva akitumikia timu yake ya taifa. Hapa tunaona transfer zone, tunamuona Kai Havertz, tunamuona Declan Rice, tunamuona Wijnaldum pamoja na Son Heung-min, wote hawa wakihusishwa kuondoka katika vilabu vyao kwa sasa kujiunga na vilabu vingine, huku Declan Rice akijihusishwa sana kujiunga na klabu ya Manchester United, lakini pia Son Heung-min anahusishwa kujiunga na klabu ya Manchester United, bila kusahau Kai Havertz naye anahusishwa kujiunga na klabu ya Arsenal the Gunners. Na kutoka ndani ya klabu ya Simba unaambiwa Robertinho nimepata mashine, asema kempu yake ni wiki 5 za moto. Bana, kocha Robertinho ameahidi na kukiri kwamba amepata mashine za kazi, na katika mashine hizo za kazi unaambiwa mpaka sasa Victorien Adebayo ameshasaini mkataba wa miaka 2 na klabu ya Simba, bila kusahau Willy Onana, kiungo mshambuliaji huyu wa Lion Sport ya Rwanda, naye pia kashasaini mkataba wa miaka 2. Kuna jembe jingine, huyu anaitwa Winlock Kalibali, huyu unaambiwa atakuja kuchukua nafasi moja kwa moja ya Joshua Onyango, naye kasha saini kandarasi ya miaka yake 2. Kwa hiyo anakuambia Robertinho kempu yake itakuwa ni ya wiki 5 za moto, na kempu ya klabu ya Simba inatarajiwa kufanyika nchini Urusi au Marekani kutokana na vipindi vya joto na baridi kama vitabadilika mwezi ujao. Lakini Mbeya City Mashujaa, mechi ya pesa siku ya leo, mechi ya playoff, mechi ya pesa siku ya leo katika dimba la Sokoine pale jijini Mbeya. Na gazeti la Extra habari kubwa nakwambia Ronaldo aweka rekodi ya dunia. Huyu ni Cristiano Ronaldo, anakuwa ni mwanadamu wa kwanza duniani kucheza michezo mingi katika timu ya taifa akiwa amecheza takriban michezo 203. Kwa hiyo ni rekodi yake ya kipekee, rekodi yake kubwa nyingine ameweka duniani, huku akiwa pia ni mchezaji ambaye amefunga magoli mengi sana katika historia ya soka mpaka sasa. Kwa hiyo ameendelea kujiwekea rekodi zake yeye mwenyewe, anaweka rekodi hii, anaweka na rekodi tena nyingine. Huyu ni Cristiano Ronaldo bwana, Mreno huyo mwenye asili ya Brazil. Lakini kutoka ndani ya klabu ya Yanga anakuambia kifaa cha kwanza rasmi Yanga, utambulisho wake ni surprise kubwa, kocha mpya atibua usajili wa Yanga. Bana Yanga unaambiwa kwa nini watu wanasema msimu ujao Simba atakuwa bingwa, ni kwa sababu tu kocha Robertinho ameshakaa na klabu ya Simba takriban msimu, lakini pia ameshasoma wachezaji wake na kikubwa zaidi ameshatengeneza mifumo yake. Lakini kwa klabu ya Yanga itahitaji msimu mmoja zaidi ili kurejea katika hali ambayo walikuwa nayo msimu uliopita, kwa sababu kocha anayekuja ni mpya, anakutana na wachezaji wapya, naye atakuja atatambulisha falsafa yake mpya. Kwa hiyo unaambiwa usajili tayari ashaanza kutibua huko, akihitaji wachezaji anawataka yeye, huku uongozi ulikuwa tayari ushawa pointi baadhi ya wachezaji inayowataka wao. Kwa hiyo unaambiwa licha ya kwamba tayari wameshaanza kufanya usajili, lakini kocha naye kuna baadhi ya wachezaji atawahitaji na wengine atawakataa. Tunaona kama tayari kina Bernard Morrison, kina Tuisila Kisinda wameshapewa mkono wa kwaheri ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young African. Lakini habari nyingine anakwambia rekodi za Yanga zavunjwa Simba Sports Club, huku juu tukiona picha ya Saido Ntibazonkiza Mayele aibuka atoa kauli ya kufurahisha. Unaambiwa bana, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga, huenda Mayele akasalia ndani ya klabu ya Yanga alikoibuka na kutoa kauli ya kufurahisha kwamba wasubiri mambo mazuri hayataki haraka, huku klabu ya Yanga chini ya rais wake Engineer Hersi iliweza kuthibitisha kwamba hakuna mchezaji mzuri ambaye ataachwa na klabu ya Yanga aondoke, ingali wao pia bado wanamhitaji. Kwa hiyo swala la pesa linaweza likamzuia Fisto kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini habari nyingine kutoka ndani ya klabu ya Simba naambiwa Robertinho avujisha usajili Simba, athibitisha majembe mawili mapya tayari yamesaini. Na katika hayo majembe ambayo yanahusishwa tayari yameshasaini ndani ya klabu ya Simba, yupo Willy Onana kutoka Lion Sport ambaye yeye ni kiungo mshambuliaji, lakini pia Victorien Adebayo naye anahusishwa kwamba ameshajiunga na klabu ya Simba kwa mkataba wa miaka miwili, bila kusahau Willo Kalibali naye kutoka ASEC Mimosas unaambiwa naye tayari kashasaini mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu ya Simba Sports Club. Bana, hicho ndicho kinachoendelea katika klabu ya Simba, hicho ndicho kinachoendelea katika tetesi za soka na tetesi za usajili. Adebayo, Victorien Adebayo, ni stori kubwa sana kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Na gazeti la Mwanahabari habari kubwa nakwambia aliyemuondoa Lomalisa Yanga atajwa, Ally Kamwe afunguka. Unaambiwa Lomalisa kama nilivyokujuza hapo awali, Yanga anakwenda kuvunjika vunjika. Tunamuona tayari Tuisila kashaachwa, kina Ambundo, kina Bernard Morrison, lakini pia anafuata Lomalisa, lakini pia bila kumsahau Bangala naye anafuata, lakini pia kubwa zaidi ni Fiston Kalala Mayele naye unaambiwa mbioni kuondoka ndani ya klabu ya Yanga kwa sababu tu vilabu mbalimbali vinamtaka na vinamhitaji kutokana na performance nzuri aliyoonyesha msimu huu katika soka la Afrika na soka la Tanzania. Lakini Adebayo asaini miwili Simba kama nilivyokujuza hapo awali. Hiyo ni Victorien Adebayo anaambiwa kasha saini mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya Simba Sports Club, huku Bangala aanika msimamo wake na Yanga. Bangala yeye anataka pesa tu ndani ya klabu ya Yanga. Kama Yanga watampa kila anachokitaka basi wanaweza kumkipa, wanaweza kumtunza akaendelea kuitumikia klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini Abdi Banda afurahi kurudi kwenye kikosi cha taifa. Huyu bana ni mmoja wa Tanzania wenye bahati sana kucheza soka la Afrika Kusini. Unaambiwa amefurahishwa kurejeshwa tena ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, na katika mchezo dhidi ya Niger alicheza vizuri sana na kusaidia timu ya Tanzania kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Niger na kuchukua alama tatu muhimu ambazo zikaifanya Tanzania kuwa na alama 7, nafasi ya pili nyuma ya Algeria ambao wao wana pointi 15, na kuelekea AFCON bana zitafuzu timu mbili hapa. Kwa hiyo endapo tu mchezo wa mwisho wa Taifa Stars dhidi ya Algeria, Algeria akipata Stars akipata suluhu au akishinda, basi AFCON hii hapa. Kwa hiyo tuseme tu kila la heri timu ya taifa ya Tanzania juu ya hilo. Lakini Simba yamwacha Nelson Okwa aliyemtoa Rivers, waliyemtoa Rivers United, wamemwacha Nelson Okwa, lakini walishamwacha Victor Kapan, walishamwacha Mohamed Ouattara, Augustine Okla. Kwa hiyo unaambiwa timu wa timua inaendelea ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Sospeter Bajana asaini mkataba mpya wa miaka 3 kuendelea kuitumikia klabu ya Azam FC, huku Yanga Sports Club yatangaza kumwacha winga Dickson Ambundo, lakini sio Ambundo tu, pamoja na kina Bernard Morrison nao wameshaachwa kuendelea kuitumikia klabu hiyo Dar es Salaam Young African. Rekodi mpya, Ronaldo aweka rekodi mechi 200 za kimataifa, ameshafikisha mechi 203 mpaka saizi katika timu yake ya taifa. Kwa hiyo hii ni rekodi nyingine mpya ya Ronaldo katika historia ya maisha yake ya soka, huku Msuva aipa Yanga nafasi kumsajili Ambundo apewa thank you. Naambiwa kina Ambundo anaondoka, kina Msuva anahusishwa kujiunga na klabu ya Yanga. Simba yakiri kufukuza fukuza makocha iliwanyima ubingwa, yasema uchumi mdogo pia sababu ya kupoteza wachezaji. Makocha wazuri msimu huu yapanga kuhakikisha inambakisha kila kocha ambaye atahitajika na vilabu vikubwa. Mfano tuliona Zoran Mark alihitajika Misri na Simba wakawa hawana namna wakamwachia. Kwa hiyo msimu huu naambiwa atakwenda kuwatunza wachezaji wazuri pamoja na makocha wazuri ili kuhakikisha wanapata ubingwa msimu mzima msimu ujao. Lakini gazeti la Habari Leo anakuambia Kikwete awapongeza Samatta na Alikiba kutokana na show yao ile ambayo wanaita Samakiba, ambayo hiyo ni maalum kwa ajili ya kuchangia watoto wenye mahitaji pamoja na watu wenye mahitaji mbalimbali. Lakini Health tulieni mtafurahi. Huyu ni rais wa klabu ya Yanga anakuambia wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga watulie watafurahi wenyewe. Huku Simba yajitabiria ubingwa mapema. Simba wao wanakuambia msimu ujao ni mabingwa mapema sana, kutokana na namna timu wanavyoiona inaendelea kujengeka. Mashabiki kuziona Mbeya City, mashabiki kuziona bure Mbeya City na Mashujaa. Bana, Mbeya City wameamua kufanya ofa kwa wapenzi na mashabiki wa timu hiyo kuelekea mchezo wao wa playoff dhidi ya Mashujaa. Nakwambia bure unaingia uwanjani kuona mtanange huo, huku wakilipa kile ambacho Mashujaa walikifanya katika dimba la Lake Tanganyika kule Kigoma. Wao pia walifanya bure na mashabiki walijaa kweli kweli. Kwa hiyo siku ya leo mchezo wa kukata na shoka, Mbeya City dhidi ya Mashujaa katika dimba la Sokoine jijini Mbeya, huku Mbeya City akiwa nyuma kwa goli 3-1. Je, atapindua meza kubaki NBC Premier League? Ngoja tuone na tushuhudie kitakachoendelea. Asante na nikutakie siku njema. Hapa ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti yaliyoandika na kusheni habari za kimichezo kitaifa na kimataifa.